Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, tunakukaribisheni tena katika wasaa huu tukikumbushana kuhusiana na ahkami mbalimbali zinazohusu ibada ya udhiya, ibada ya kuchinja katika sikukuu ya mfunguo tatu. Tumeelezana mengi katika vipindi vilivyopita, na leo insha Allah tunaendelea na kukumbushana huko, na tutakuwa na masala ya sinnuha, umri wa wanyama ambao wanaostahiki kuchinjwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi aliyopokea Imam Muslim katika sahihi yake kwamba la tadhbahu illa musinna, musichinje katika wanyama isipokuwa musinna, illa an yasura alaikum, isipokuwa kutapokuwa na uzito juu yenu kumpata huyo musinna, fatadhbahu jaz'atan min ad-dha'ni, kwa hiyo mtachinja jaz'a katika ad-dha'n. Katika kufafanua, wanazuoni wamesema kinachokusudiwa jaza min ad-dha'ni kwamba mia ma atamma sittata ashhur, kwamba yule kondoo ambaye amekamilisha miezi 6. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye ni jadha, akikosekana basi atachinjwa huyu, lakini kama itapatikana basi inatakiwa kwamba awe amezidi zaidi ya miezi 6 kondoo. Kondoo iwe amezidi zaidi ya miezi 6. Na ngamia mastakmala 5 sinin, ni yule ambaye aliyefikisha tayari umri wa miaka 5. Huyu ndiye ambaye anastahiki kuchinjwa, sio ngamia ambaye yuko chini ya umri huo. Na kwa upande wa ng'ombe na mbuzi, hawa wanatakiwa mastakmala sanataini, ni wale waliokamilisha miaka 2, wataana fi thalitha, na wakaanza kuingia katika mwaka wa 3, yaani washakamilisha miaka 2 tayari. Hawa ndio wanaofaa kuchinjwa, chini ya hapo haifai kuchinja. Lakini vile vile kuna sharti ambalo linalotakiwa lizingatiwe la salamatuha, usalama wake hawa kutokana na dosari mbalimbali za wanyama, kwa sababu wanazuoni watueleza kwamba la yujziu fil udhiya siwa salima, haitofaa katika kuchinja udhiya isipokuwa wale wanyama ambao wako salama, min kulli naqsin fi khilqatiha, kutokana na kila mapungufu, kutokana na yale maumbile yake. Kwa hiyo fala yujziu al-aura, haitofaa kuchinja yule ambaye ni kipofu, wala al-arja, wala yule kiguru, wala al-adba, wala yule adba ambaye amevunjika pembe au sikio limekatika, wahakadha, wala almaridha, wala mgonjwa, wala alajfa, wala yule ambaye labda haonekani yuko katika hali nzuri, mgonjwa hivi, wote hawa ila zote hizo hazitofaa. Na hayo ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema arba'un la tajuzu fil adahi, wanyama aina nne hawatofaa katika adahi. Kwanza al-aura albayin awaruha, yule kipofu ambaye aura yani chongo, afwan, chongo ambaye umebainika uchongo wake, yani anaona lakini haoni vizuri, na hii athari yake ni kwamba wenzio wanakula, yeye haoni chakula kiko wapi, kwa hiyo lazima itaathiri katika ile afya yake. Lakini vile vile almaridha albayinu maradhuha, mgonjwa ambaye maradhi yake yako wazi, yanaonekana kwamba huyu ni mgonjwa, vile vile naye haitofaa kuchinjwa. Walarjau albayin arajuha, na yule ambaye amepata athari katika mguu wake, kiguru ambayo umebainika ile athari yake. Walkasira allati la tunqi, na aliyevunjika ambaye huyu hatakasi, yani hawi mzuri, ai yani la mukha fi idhamiha, katika mifupa yake hamna nyama, hamna nyama. Wa hiya alhazila alashfa, naye ndio yule alokonda, huyu vile vile naye haitofaa kuchinjwa. Hadithi hii amepokea Imam Ahmad na Abu Daud. Sasa mtu ikiwa kuna uwezekano wa kuchagua, achague yupi aliyekuwa bora zaidi? Wanazuoni wanatueleza kwamba afdalul udhiya, kichinjwa bora katika udhiya, ma kanat kabshan amlah aqran, ni yule mbuzi beberu ambaye ana pembe na mwenye rangi kati ya nyeusi na weupe, aliyechanganya kati ya weusi na weupe. Huyu ndiye Huu ndio wasfu wa kichinjwa ambacho kilichokuwa ni bora zaidi, ambacho alichokipendekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja hadithi iliyopo katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Muslim, kutoka kwa Anas radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini, aliwachinja mbuzi wawili hawa mabeberu tena wenye pembe na waliochanganya kati ya weusi na weupe. Tayib. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amara bikabshin aqran, aliamrisha kwamba aletewe mbuzi mwenye pembe, yatau fi sawad, ambaye anaingia katika weusi, wayabruku fi sawad, na magoti yake ni meusi, yani akipiga goti hivi anapiga magoti katika rangi nyeusi. Wayanzuru fi sawad, na anaangalia katika weusi, yani katika sehemu za macho yake ni ana mabaka meusi. Kwa hiyo huyu vile vile ni katika hizo sifa za udhiya ambazo ni vizuri kuzizingatia kama kutakuwa na uwezekano. Na vile vile ni sunna kumnenepesha huyu udhiya. Mfano ushamnunua mapema, basi ukamlisha vizuri ili wakati ule unamchinja awe katika hali nzuri. Na hii ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, hayo na yule ambaye anayetukuza matukufu ya Allah, basi huo ni katika uchamungu wa mioyo, uchamungu uliomo katika mioyo. Na Ibn Abbas radhiallahu anhuma katika kuitafsiri aya hii amesema ta'dhimuha, yani kutukuza vichinjwa hivi ni istismanuha, ni ile kuvinenepesha, wastidhamuha, na kuvitukuza, wastihsanuha, na kuvifanya vizuri na kuvipamba vizuri, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri hakubali isipokuwa ni kizuri. Na kila mnyama huyu akiwa na thamani kubwa, basi inakuwa ndio nzuri, ni mzuri zaidi wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na vile vichinjwa, ayu riqabi afdal, ni vichinjwa gani ni bora zaidi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aghlaha thamanan, ni vile ambavyo vinakuwa na thamani kubwa zaidi, wa anfasuha inda ahliha, na vile ambavyo vina hadhi kubwa kwa wale wenyewe wanavitukuza na vina thamani kubwa. Hivyo ndivyo vichinjwa vinavyokuwa ni muhimu sana. Na akasema Ibn Khuzaima rahimahullah, kullama azumat raziyatuhu inda almar'i, yani kila ambapo inapotukuka ile thamani yake kwa mtu, kana a'dhamu li thawabillah, hapo ndipo inapokuwa ni kubwa zaidi katika thawabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idh akhrajahu lillah, kwa sababu yeye anakuwa amekitoa kitu kile kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu kizuri kinachopendeza, lakini anakuwa amekitoa kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo inshallah tujitahidi katika kutekeleza haya na kutoa vitu ambavyo ni vizuri, ili Allah tabaraka wa taala atakabalie amali zetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuendea khairi na kuacha shari. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.